Inakadiriwa kuwa watu wenye matatizo ya afya ya akili hufariki kati ya miaka 10 hadi 20 mapema, takwimu hii ikichangiwa na pengo la kutokuwa na fedha za kutosha za kutibu magonjwa ya kiakili nchini.
Mental disorders have remained among the top 10 causes of disease burden worldwide, with no evidence of global reduction since 1990. In Kenya, evidence shows a staggering 42% of individuals seeking care in primary healthcare facilities have symptoms of severe depression, with an estimated national prevalence of common mental disorders such as depression and anxiety at about 10.3%.
Na dunia inapoadhimisha siku ya kuzuia kujitoa uhai, Wizara ya Afya imezindua mwongozo wa kitaifa kwa wahudumu wa afya ili kuziba pengo la tiba ambalo kwa sasa lipo kwa asilimia 75.
There are several counties in the country without a single mental health worker. The gap of health workforce is going to be addressed by capacity building of the current health workers that we have, especially at the front line, the primary health workers, to have knowledge. It may not be so much, but enough knowledge to recognize a mental health disorder. To be able to know that this patient needs a referral to a competent person for diagnosis and treatment. This is really important for us, and it has a multiplier effect because we will be able to diagnose our patients early and access them care early.
Huku ombi lililowasilishwa mbele ya Bunge la Taifa kutaka kifungu cha 226 cha katiba ambacho kilikuwa kinatoa hukumu kwa aliyepatikana akijaribu kujitoa uhai kitolewe, hitaji la kuendeleza matibabu ya kiakili majumbani limeangaziwa ili kupunguza unyanyapaa unaotokana na matatizo ya akili.
We get a patient, we treat a patient so well, and literally recovers from the perspective of the public. When he goes back home in the counties, he relapses because there is one important ingredient we miss: continuity of care. So with this training, we are going to have improved continuity of care, which is going to come out of implementing these guidelines. With improved access, we are going to have a significant impact in reducing the stigma that is bedeviling the mental health disorders.
Afya ya akili inasalia na kuorodheshwa kuwa miongoni mwa magonjwa 10 ulimwenguni yenye athari kubwa. Nchini Kenya, angalau asilimia 42 ya watu hutafuta tiba ya akili, huku takwimu katika kaunti za Nandi zikionyesha kuwa nusu ya idadi ya wakazi wa kaunti hiyo wana angalau tatizo moja la afya ya akili. Bentura Kwamboka, K24, saa 1.